Mchakato unaendelea vizuri. Ugumu wa kazi hatuwezi kusema ugumu kwa sababu tuna uzoefu wa hizi kazi, tumezifanya, tuna kipaji na vile tumesomea. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni our daily, ndo kazi zetu za kila siku, ndo namna ambayo tunatafuta living. So ni kitu ambacho it's comfortable with na tunaendelea nao vizuri kabisa. Yeah.
Nataka nifahamu picha ya watu ambao baada ya kutangazwa kutoka, picha ya watu ambao mliokuwa mnawatarajia na waliopatikana hawa kwenye audition hii before hata majibu hajatoka. Zinafanana hizo picha? Mmetarajia kupata watu wa namna hii?
Mangu, wanaume walikuwa wengi kweli, yani wa kiume waliokuwa wameapply wanaume walikuwa ni wengi kuliko wasichana. Kwa hiyo tukajua kwamba labda wanaume ndo watakuwa wako vizuri zaidi, lakini imeturn out kwamba at least wasichana wamekuwa ni wengi ambao wamefanya vizuri zaidi kuliko wa kiume. Sasa hiyo ni revolution. Mara nyingi waga wanaume ndo wanakuwaga wengi, lakini kwa this time round inaonekana wadada wamekuwa na mwitikio mzuri zaidi. Lakini tunamshukuru Mungu ni kwamba tumepata kitu, tumepata watu ambao watawakilisha very nicely, very vizuri sana.
This is E News. Tuzungumzie mziki wako sasa.
Asubuhi mapema kabisa.
Tuzungumzie game yako. Kuna watu walikuwa na matarajio makubwa na wewe sana toka walivyomaliza ule mchakato wa mashindano pale, bana huyu ndo winner. Sasa hivi wanahisi kama pengine wanajiuliza labda mshikaji amekwama wapi? Mbona hatumuoni duniani kama jinsi ambavyo tulikuwa na zile expectation kama Capital alikuwa nayo. Umekwama wapi mzee wangu?
Mwanangu, hapa tunapoongelea tayari nina shule ya muziki, nina chuo cha muziki.
What?
Nina chuo cha muziki kipo pale Ubungo Shekilango.
Unafanya kimya kimya mama.
Sikiliza sasa, sikiliza, kila mtu ana vision yake, si ndio hivyo? Kila mtu ana vision yake na kila mtu ana maono yake. Umeona? Kwa hiyo mpaka saizi nina run, mimi ni mwalimu wa muziki professional kabisa. Ukiingia kwenye my account, Brayson Yohana underscore, Brayson underscore Yohana, utaweza kuona details zaidi ya chuo changu.